Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi unaonisikiza, mada yetu ya leo tunafundisha kwa nini watu wengi wamepagawa na majini ama wanashikwa na majini, ama ni kwa nini Wakristo wengi wanapagawa ama wanakuwa wameshikwa na majini, na ni 70% hao ndio hutolewa majini kanisani. Na kabla tujaendelea, usisahau kulike na kusubscribe na kushare channel yangu ya YouTube Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Mada yetu ya leo ni kwa nini watu wengi wanashikwa na majini, wawe ni Wakristo wawe ni Waislamu. Unakuta Muislamu, Waislamu wengi wanashikwa na majini, nayo unakuta Wakristo wengi pia wanashikwa na majini, na katika madhabahu unakuta wengi wao wanaombewa na wanaanguka chini ati wameshikwa na majini. Je, hayo majini wanayatoa wapi? Hilo ndilo swali huenda hata pia mchungaji hawezi akajua, kwa sababu huwezi kuniambia katika kanisa mzima utaombea mimi, yani sisi wote katika, kama ni hapa mahali sehemu nilipo, tumekusanyika katika kanisa mzima, tuombewe kanisa mzima na tuanguke chini kwa sababu tuna majini, ama tuseme kwa sababu pasta ako na vitega yake, ako na mambo yake inayoangusha washirika. Mbona kwa nini yeye asianguke? Mbona tangu mwanze kuenda kanisani siku ya Ijumaa hujaiona mke ya mchungaji akiombewa akianguka, na hujaiona pasta mwenyewe ama father wakiomba wakianguka? Inakuwaje? Imekuwaje wewe unaombewa unaanguka? Inakuwaje unaombewa kila Sunday kupata miujiza, kupata upako, lakini maisha yako hayabadiliki? Sasa kaa ndugu mpenzi unayenisikiza, tufuatilie mawaidha haya na tuweze kujifundisha jambo ndogo linaweza likatusaidia siku ya leo. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kwanza kabisa najikinga na majini nao sheitani, nisije nikawazungumzia kwa uzuri, na wazungumzia kwa ubaya, kwa maana nyinyi mmeandikwa kuwa ni wabaya kwetu na mmekuwa hadui walio dhahiri. Na pia kwa jina la Mwenyezi Mungu anayetulinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda, ametuepushana na maovu, ametuepushana na mambo mengi ya giza tusiyoyajua na mengine tunayajua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameumba viumbe hawa ambao ni majini, ambao wamejificha, tunawaona na sisi hatuwaoni. Na Mwenyezi Mungu akatengeleza makao yao, makao yao yakawa kule chooni, makao yao yakawa kule baharini, makao yao yakawa kule misituni. Kwa hivyo watu wengi, kwanza tutaanza na pia na Waislamu. Pia kuna wale Waislamu ambao wamekanusha amri za Mwenyezi Mungu, wamekanusha mpaka ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ametuwekea vipengele maalumu kama sisi Waislamu ya kusoma na kuepukana na kujikinga na majini. Na pia vile vile Mwenyezi Mungu akaamurisha majini wowote, akaamurisha sheitani yoyote atakayekanusha amri hizi ama atakayekanusha ishara hizi, basi huyo atakuwa mfuasi wenu, andamaneni naye. Kama ni sheitani yoyote atakayekanusha ibada amri hizi za Mwenyezi Mungu, muandamaneni na yeye, na huyo ndiye atakuwa rafiki yenu, na huyo ndiye atakuwa kama makao yenu. Ndipo unaona kama sisi wengi ama watu wengi, iwe ni Waislamu kando na Wakristo, kwa maana tutasema kuwa ya kwamba hao hawana elimu ya kutosha kwa kujikinga na hawa viumbe. Kwa hivyo utakuta kama sisi Waislamu Mwenyezi Mungu ametuwekea dua za kusoma ili kuweza kuepukana na hawa viumbe. Imekuwaje wewe ndugu mpenzi ambaye ni Muislamu unaswali ibada, unaleta idhikaru kila siku, alafu sasa mwishowe usisemekane kuwa ya kwamba umeshikwa na majini? Hilo jambo haliwezekani, isipokuwa sisi Waislamu wengi na ujeuri wetu, inafikia wakati tunaonekana kuwa Waislamu kwa mavazi, tunakuwa Waislamu kwa muonekano, lakini katika vitendo hatuoneshi ishara yetu ya Uislamu. Hatufanyi Uislamu, hatuendeleshi Uislamu kwa vitendo, bali tunaendelesha Uislamu kwa majivuno na kujionesha kuwa kwamba ni Waislamu, na hatufanyi vile ambavyo dini inatueleza tufanye. Mwenyezi Mungu ametuwekea dua maalumu kama sisi ndugu Waislamu, hawa viumbe ambao ni majini, wengi wao wanaishi chooni na wengi wao wanaishi baharini. Wewe ndugu Muislamu ambaye umesoma dini, Mwenyezi Mungu amekueleza kuwa ya kwamba unapotoka kwako, unapoelekea chooni, jambo la kwanza kabla hujafungua chooni, unapoingia chooni, simama kwa mlango ukaombe ama ukasome dua hii: Allahumma inni a'udhubika minal khubuth wal khaba'ith, ili uweze kutanguliza mguu wa kushoto ukiingia ndani ya chooni. Lakini wewe Muislamu unatoka kule ukiwa na haja, hata haujui ni mguu gani unaostahiliwa kutangulisha unapoingia chooni, na unajua kabisa chooni ndiyo makao ya majini. Alafu sasa unatoka pale unapiga mlango kwa sababu ulikuwa unasikia haja, haujui ulitanguliza mguu wa kulia au wa kushoto, bora wewe uliingia tu. Na ati wewe ni Muislamu, umevaa kofia, umevaa jalibabu, umesomea dini ya Uislamu, na si ati haujui hizo dua, unazijua, lakini vitu zingine kwa sababu Uislamu wengine tunajiweka ndani kujiwekelea tu ili tuonekane kuwa Waislamu, lakini matendo yetu tunayoyafanya hayatuoneshi kuwa na nia njema na dini ya Uislamu au na dini ya Mwenyezi Mungu. Ndipo nakuta hadi paka wewe Muislamu, wale ambao wanaposhikwa na majini wanapagawa na majini, na wanapotazama katika TV, ma advertisement na vibanda kule barabarani, ndipo nakuta hadi paka wanaenda paka kwa mapasta, kwa mafadha, wanaombewa na ati wanaanguka, ili ionekane kuwa ya kwamba Uislamu haina nafasi hiyo ya kutoa majini ama ya kufanya nini, majini yanawashika. Wacha nikwambie ndugu mpenzi, hiyo inakuanga ni upungufu wa imani, na majini yawezi yakakushika kama unaendana unafata vipengele ambavyo Mwenyezi Mungu alituwekea tuweze kufata. Jini ameumbwa kuishi ndani ya chooni na kuishi ndani ya wale ambao watakuwa ni wajeuri wanaokataa amri za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tunapokula lazima tukulie mkono wa kulia. Kitu cha kwanza lazima tuanze na jina la Mwenyezi Mungu. Na jambo la pili lazima tutumie mkono wa kulia. Samillaha wakuli biyaminika wakuli mimma yarika. Soma kwa jina la Mwenyezi Mungu unapoanza kukula. Jambo la pili, tumia mkono wa kulia. Ijasema tumia uma, ijasema tumia kijiko. Tumia mkono wa kulia. Baada ya kusafisha kunao, unapokuja ukianza kukula, soma kwa jina la Mola wako. Jambo la pili, tumia mkono wa kulia. Na jambo la tatu, kula chakula ambacho kimefuatana, kiko karibu na wewe. Sio kuruka chakula iko hapa ambacho ni sawa na vile utaleta chakula kuliko weka hapa kwa mdomo, urukishe mdomo upeleke ndani ya macho. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakuchukua haya macho kama ndiye anajua kabisa yanastahiliwa kutumia kukula, akaiweka huku juu kuliko aiweke hapa chini. Kwa maana Mwenyezi Mungu ametuamrisha tukule chakula ambacho kiko karibu. Kula chakula ambacho kiko karibu na wewe. Usiruke kwenda kukula chakula iko kule mbele kwa mwenzako. Na hii tabia unaiona iko katika Waislamu wengi, munapo kama kule msikitini, wakati wa harusi, wakati wa sherehe na wakati wa Ramadhani. Huu pilao inapokuja ikiwa katika sania, hata Waislamu wengi hatuombi, hatusomi bismillahi wa ala barakatillah, hatuombi dua. Mbali sisi tunapomaliza kufituru, macho yanaangalia kule mahali ile sania ya pilau inatokea. Ni wapi nyama zimekaa, ni wapi chakula iko mingi. Na chakula inapokuja, jambo la kwanza kabisa kabla hujasoma bismillah ni kurukia pale kwa mwenzako, uende ukalete kile kibunda cha nyama ama kile nyama ambayo iko kule uilete kwako. Hilo ndilo jambo la kwanza. Alafu hizo ishike mkono wa kushoto. Kitu ambacho kinaonesha ni tabia mbaya. Ina maana tabia zetu hazituoneshi kuwa ya kwamba sisi tumekamilika kuwa Waislamu. Na Mwenyezi Mungu ametuwekea dua, na chakula inapokuja sisi tunakula tu. Chooni tunaingia tu. Tunapotoka katika manyumba zetu tunatoka tu, hatuombi dua. Tunatoka tu na tunakwenda. Tunaporudi hatuombi dua. Chooni wewe unaingia, kwa bafu unaingia, ujuu unaingilia mguu wa kulia wa kushoto, bora wewe umefanya nini? Umeingia. So unakuta tabia zetu haziambatani na kanuni au na njia za kuonesha kuwa ya kwamba sisi ni Waislamu ambao tumekamilika. Bali tabia zetu ni mbaya mno. Na ndipo sasa unajiuliza kuwa ya kwamba wewe Muislamu unapokuwa hivyo, unatarajia Mkristo ajifundishe nini kutoka kwako wewe Muislamu? Naye jambo la pili unakuta ni kwa nini katika kanisani wamama wengi ambao wanaombewa, wengi wao ni wamama ndio wanaanguka kanisani. Na ni kwa nini majini mengi huwa yanashika wamama? Hilo ndilo ambalo swali kuu, ama ndio mawaidha ya leo tunastahiliwa tujifundishe na tuingie ndani yake, tuweza kujifundisha elimu hii. Ni kwa nini kina mama wengi ndio wanaombewa na wanakuombewa na kuangushwa angushwa ovyo ovyo kanisani? Hilo ndiyo swali. Mwenyezi Mungu ameweka katika majini, ameumba majini na yakawa ni hadui walio dhahir kwetu, na tuepukaneni nao na tusiwageuze majini, tusifanye sheitani kuwa ni rafiki zetu, bali Qur'ani inatueleza kuwa ya kwamba sheitani ni hadui aliye dhahir. Ninakuaje wewe ndugu mpenzi unamkaribisha rafiki ambaye ni aliye dhahiri kwako? Kwa hivyo sheitani au jini aweza akakuandamana na anajua kwa ya kwamba yeye ni dhahiri. Mwanadamu na jini ni mafuta na maji. Ninakuaje wewe unamkaribisha katika ndani ya mwili wako? Alafu unasema kuwa ya kwamba mimi nimerogwa, mimi nimetumiwa majini, mimi sijui narogwa na huyu, sijui mimi narogwa na jirani. Hakuna aliyekuroga isipokuwa wewe mwenyewe. Umekanusha amri za Mwenyezi Mungu, umekanusha mipaka ambaye Mwenyezi Mungu amekuweka uifate, ndipo unaona hawa viumbe wanakuandama wewe, lakini sio kuroga. Hakuna aliyekuroga isipokuwa wewe mwenyewe umejiroga. Majini hawa wanakaa chooni, na unakuta kama ndugu zetu walio mkono wa kushoto, wengi wao wanaingia chooni bila ya kuomba dua. Na nina uhakika hakuna yoyote anayeingia chooni akaomba dua. Na kama kuna hata pasta yoyote, hata iwe ni nani ambaye amesoma Bishop Father, akome pale aseme kuwa ya kwamba mimi kama mchungaji, katika Biblia kuna mahali kipengele fulani kimeandikwa, unapoingia chooni omba hivi. Si kuna dua ya kuomba vile wanaomba sijui Baba bariki chakula yetu. Kuna dua ya kuomba ya chakula, wanapokula wanaomba, tunakabidhi chakula sijui mikononi mwako sijui nini. Naye wakutolee unapoenda chooni. Maombi ya kuomba ukiingia chooni yako wapi? Na maombi ya kuomba unapotoka chooni Ama kumshukuru Mungu kutoka chooni yako wapi? Pia watueleze. Kama jinsi ambavyo sisi unapoingia chooni unaomba Allahumma inni a'udhubika minali khubuth wal khaba'ith, na unapotoka gufuranaka gufuranaka gufuranaka. Wengine wao wanasoma hivyo, alhamdulillahi alladhi anili adha wa adhhaba wa afan. Watuoneshe kuwa ya kwamba unapoenda chooni katika maandiko ya Biblia unasoma hili kujikinga na hawa viumbe, kwa maana hawa viumbe makao yao bora zaidi ni chooni. Ndipo naona unapoingia chooni, watu wengi wanaingia chooni wanashikwa na majini bila ya hao kujua. Na hawa viumbe wanapojiingiza kwako wewe mwanaume au mwanamke, wanakaa ndani na hawa viumbe wanazaa, na mwisho wanaanza kukusumbua, wanaanza kuteka nafsi yako, wanaanza kukuwishiwishi kufanya maovu. Kumbe wewe mwenyewe ndio uliweza kuwatoa chooni. Unapoingia baharini lazima usome dua, kwa maana bahari ndiyo makao bora. Mwenyezi Mungu aliamurisha majini wote wachapwe, wafukuzwe na waende waishi baharini. Ndipo naona unapoingia baharini, unaomba, unakuta ati mtu aliingia kwa bahari akatoka na majini. Mtu aliingia chooni akatoka na majini. Kwa maana hao viumbe makao yao yalikuwa ni baharini, makao yao yakawa ni chooni, na makao yao yakawa ni msituni, na makao yao yakawa katika nguruwe, na makao yao yakawa kwa wale waja ambao wanapokula chakula ya majini ni ya chakula ambayo waishi chooni wakule mavi na wakae baharini. Naye chakula tena ingine ya majini ni wewe binadamu unapokula chakula ambaye Mwenyezi Mungu riziki amekuruzuku naye, ukala bila kusoma jina lake, hiyo ndiyo chakula yake. Na wengine nakula nywa hadi paka damu, kwa sababu sisi tumekanusha maandiko haya, tumekanusha dua hizi za kujikinga kama sisi waja wa Mwenyezi Mungu. Na ni kwa nini hawa majini wanapendelea sana kuishi katika wamama? Majini hawa wanapenda kukaa katika wamama kwa sababu hawa wamama ndio Mwenyezi Mungu amewaumba kuwa kama ndio kizazi kinachopanua ulimwengu. Ndipo naona wewe mwanamke, wanawake ndio wanashikwa nao majini. Akishaingia katika mwanamke yanazaa, na majini hayazai kama vile wewe mwanadamu unazaa. Majini hayazai kama vile wewe mwanadamu unazaa. Wewe mwanadamu unaweza maliza, unapozaa huu mwaka utazaa mwaka mwingine, lakini majini yanaweza kuwa yanazaa hata baada ya mwezi ama baada ya miezi mitatu. Yanazaana, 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 naye pia wanakuwa na hao tena wakui kama jinsi ambavyo wewe binadamu unakuwa. Wewe binadamu ndio fikia waseme wewe ni wa miaka 30, hiyo miaka 30 majini itakuwa imezaana maelfu na maelfu. Na pia hawa viumbe Mwenyezi Mungu akawaweka katika nguruwe. Ndipo naona nguruwe kila wakati inapokaa inalia, hata ikila haishibi, hata ikiletewa chakula dunia mzima inakula ikisema kweli yenyewe hii nitashiba, kwa sababu kuna viumbe ambao wameruhusiwa wakae ndani yao. Ndipo nakuta hawa majini unapoingia chooni yanakushika, yanakukamata na yanakuteka. Ndipo naona wamama wengi wanasumbuliwa na majini. Wamama wengi ndio wanatolewa na majini kwa sababu hao ndio wenye kupanua kizazi, na hawa majini lazima wakae ndani yao kwa wingi, yawashike ndio waweze kupanuliwa ama kuweze kuzaa, kujaza kizazi cha majini. Nikidhani hilo swali ama hilo jambo limeeleweka vizuri sana, na kila mmoja anapoingia chooni lazima aombe, kwa maana choo ndiyo njia ama ndiyo nyumba ya majini, na chakula yao ni mavi ambayo wewe unajisaidia, ndiyo chakula yao. Na tena chakula ya pili ni yule atakayekula chakula bila ya kutumia mkono wa kulia, atashiriki na sheitani bila sababu yoyote, bila shida yoyote. Wewe umejizoesha tu ati juu kwa sababu umezoea kutumia mkono wa kushoto, wewe utakuwa ni mshirika wa sheitani, kwa sababu sheitani amekaa katika hii pembe ya kushoto. Sheitani amekalia mkono wa kushoto, na Mwenyezi Mungu ametuamrisha kila jambo tunalolifanya tutumie mkono wa kulia. Unapokunywa Kunywa ukitumia mkono wa kulia, unapokula tumia mkono wa kulia. Kila jambo, kila chochote kiendapo tumboni mwako, tumia mkono wa kulia. Na unapotumia mkono wa kushoto kupeleka chakula tumboni, utakuwa hiyo chakula haiendi katika tumbo lako, mbali wewe unashiriki na majini. Kwa hivyo ni vyema tufate njia za Mwenyezi Mungu. Ndipo naona wamama wengi iwe kanisani, kwa sababu hizo tabia ziko kanisani. Na pia tena jambo la pili, wamama hawa majini haya yanatoka wapi? Kama hujaitoa jini chooni, wewe unaendaje kanisa kuwa ya kwamba ni sawa? Utasema mlevi anaenda kwa baa akiwa amekunywa, aenda akunywe ndiye akuje kama amelewa. Na wewe unaendaje kwa kanisa kuwa ya kwamba kanisa sio pombe tutakunywa ulewe? Kanisa umetoka nyumbani, wewe sio mlevi, wewe sio maiti, wewe sio hujafein. Unatokaje nyumbani kwako una imani bora, imani tosha, ukienda kanisani alafu mwisho unaombewa unaanguka? Hayo yanakuanga ni majini pia. Tena upande mwingine mnaachiliwa majini mkisemekana kuwa ya kwamba ni Roho Mtakatifu. Ni roho gani huyo mtakatifu ambaye msiweke pale kwa sinema watu waweze kumuona wamtambue? Na siku hizi watu wengi hawawezi enda kanisani yenye haina miujiza, yenye haina hizo Roho Mtakatifu. Lazima uombewe uanguke, lazima wapasta afanye arushe kitambaa, apitishe kitambaa, lazima waseme toka toka, lazima wapige. Hizo tabia mumezitoa wapi? Hamtaki kujifundisha masomo, hamtaki kujifundisha kuomba. Maombi ambayo Yesu Kristo ametuonesha tutaomba aje? Mwenyezi Mungu amesema tuombe hivi: Mungu Baba yetu uliye mbinguni. Maombi kama hayo hawezi kufanya wewe muumini ama wewe Mkristo ukaomba ukaanguka. Kwani hayo vitu vimengojea wewe tu uende tu kanisani hivi uambiwe fire na ufaike? Nini maana ya fire? Moto, moto. Umeenda kwa moto ama umeenda kwa ibada ya Mwenyezi Mungu? Ndipo naona wengi wenu mnawekewa mapepo, mnawekewa majini, lakini hamutambui. Majini ndiyo yanawaangusha. Na ikipatana wewe nao uko na imani, majini ya hao watu hao wanaotoa ishara zao, ikipatikana kuwa ya kwamba wewe uko na imani, hayo majini yawezi yakakuangusha. Huyo mtu ameajiri watu wake wa kukupiga na kukuangusha chini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ni biashara. Hiyo ni biashara. Na katika ndugu zangu mlio pembezoni ambaye ni Wakristo, kuweni makini sana. Kwa nini wewe ndugu ambaye ni Mkristo usikae wewe mwenyewe ukaomba hadi paka ukafendi? Kwa nini? Kwa nini wewe ndugu ambaye ni Mkristo uko na imani ya Mwenyezi Mungu usikae chini ukaombea mtoto wako hadi paka akafendi? Ni kwa nini? Kwani yule mwanadamu anayekuombea hadi paka uanguke ana nini? Yesu ni wapi? Yesu Kristo aliombea waja wake wakaanguka, akaongezea shida baada ya shida. Ama Yesu Kristo aliletewa watu ambao wengine wamefaint, wengine wamekufa, lakini kazi yake ni kuwaombea wanapata nafuu, sio kuombewa tena kuishiwa nafuu. Haiwezekani uongeze msiba juu ya shida. Kwa hivyo tukue makini sana sisi ambao tunaotafuta miujiza. Miujiza mingine ni ya kujiwekelea tu. Mnawekelewa majini kuwa ya kwamba ni miujiza, mnaombewa mwanguke. Jambo kama hilo katika Biblia kuanzia Ufunuo wa Yohana hadi paka Mwanzo, hakuna mahali Yesu Kristo aliombea watu wakaanguka. Bali Yesu Kristo alikuwa anaombea watu wanaoletwa kama wameanguka. Na katika maombi ambayo mwenye Yesu Kristo ametuonesha kwa ya kwamba tuombe, ametueleza tuombe hivi na hivi na hivi. Hayo maombi yako katika Biblia. Ni lugha gani hii yenye Yesu ambaye hajatuachia? Atimbo ni lugha ya sijui mother tongue, Sijui ni Roho Mtakatifu, sijui rabababa shakarakababa, sijui ubaragasharakarabbabu. Ni lugha gani hizo za kisheitani? Mnawekelewa mizimu, mnawekelewa majini, mnatikwa mizigo ya baharini, mizigo msiyoijua. Unawekelewa mizigo, hatunaombewa maisha yawe mazuri. Hakuna yoyote anayeombea maisha yako yawe mazuri kama we mwenyewe hujaamua kusalenda na kujituma na nguvu na bidii kwenda kutafuta. Nenda fanya kazi. Hakuna mtu kukudanganya kuwa ya kwamba hata kuombea uweze kutajirika kama wewe hutaki kufanya kazi. Lazima ufanye kazi ili upate punishment, ili upate kujua kuwa ya kwamba kazi inafanywa hivi na pesa zinatunzwa hivi. Unadanganya kuwa ya kwamba ukiwekelewa mkono, sijui ukiombewa umebarikiwa, nenda sasa umebarikiwa, mwende mbarikiweni mijini na mashambani. Utabarikiwa mjini na mashambani kama hautaki kufanya kazi, ndugu yangu. Nenda ukafanye kazi. Usidanganye kuwa ya kwamba unapoombewa kuanguka ni miujiza umepokea. Wale watumishi wa Mungu kazi yao ni sisi kutushauri tuepukane na shiriki, tumfuate Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ukiwa rafiki yake, hata ukifanya nini atatilia baraka ndani yake. Na Mwenyezi Mungu ukiwa hadui wake, wewe utakuwa hadui aliye dhahiri. Na pia hata ukifanya biashara gani, hata ukifanya nini, pia hatika hiyo riziki itapungua. Kwa hivyo hamka chini, nenda mkafanye kazi. Sio kwenda kanisani, sio kwenda sijui wapi, sijui msikitini mkauziwa miujiza, sijui ni. Juu pia hata kuna Waislamu pia wa miujiza. Kuna wale Waislamu wa miujiza, anakuambia chukua haya maji, ni miujiza, utabarikiwa, utapata mali, sijui chukua haya maji. Waacha nikwambie ndugu yangu Muislamu, mimi hata ukaja hapa wewe ambaye umesema umesoma Qur'ani ukaiweka hapo, umesoma sijui dua za utajiri zote, ukanisomea mimi Abdur ama mimi Abraham, ukanisomea hizo dua, nitajirike kama sifanyi kazi. Maombi yanafungua na yanatupatia nguvu na bidii, twende tufanye kazi. Lakini tukitarajia kuwa ya kwamba hatutafanya kazi, tunangojea miujiza tutajirike, tunajidanganya sisi wenyewe. Na hata yule anayeenda kwa wachawi, ule ambaye anaenda katika Illuminati, Illuminati wasaidii watu ambao hawataki kufanya kazi. Lazima unaambiwa ukinapoenda kule unajiunga, wanakuambia unafanya kazi gani, na ni lazima utafute biashara ushiriki, ujiunge nayo, ufanye biashara, ndio nao waweze kukusaidia uweze kutajirika. Kwa hivyo hata wewe ukitafuta dua, ukitafuta maombi, kama hutaki kufanya kazi, utakuwa fukara milele daima. Ni wangapi ambao wameenda kanisani kuombewa? Ni wangapi ambao wameenda crusade kuombewa? Ni wangapi ambao wameenda semina kuombewa, lakini hawatajiriki? Wewe mwaka nenda rudi huko katika madhabahuni, unaombewa utajirike. Wenzako wanatoka nyuma wanatajirika, wanafanya kazi wanatajirika. Wenzako ambao hata waendi kwa hayo madhabahu wanaendesha magari makubwa makubwa wanatajirika. Wewe uko pale hutaki kufanya kazi, lakini unatafuta miujiza ya utajiri. Itatoka wapi kama hutaki kufanya kazi? Saa zingine mnachokesha wale wanaowatilia majini, wale wanaowatilia miujiza. Mnawachokesha kwa sababu mtaki kujituma, lakini nao kwa sababu wataki kuambia ukweli, wanajua hiyo ndiyo njia pekee ya kuwakula nyinyi wapumbavu mnaokataa kufanya kazi. Hiyo tu ndiyo njia pekee yake ya kuwakula nyinyi maskini na fukara, ili hao waweze kutajirika. Kwa sababu akikaa chini akwambie ukweli, mimi siwezi ombea, ama hata nikikuombea hawezi kuadvise kuwa ya kwamba toka nenda ukafanye kazi. Wewe mwaka nenda rudi, unaombewa, unaanguka, unaombewa miujiza, hatunaombewa baraka. Mnatoka hapa mnaenda Mombasa kwa pasta fulani, mnatoka hapa mnaenda Nairobi, mnaenda kwa pasta fulani, mnatoka hapa mnaenda sijui Kitengela wapi Kitale, mkitafuta miujiza sijui Uganda.
Miujiza hiyo huwezi kuipata kama ufanyi kazi, ndugu yangu. Hata ende Illuminati ukapewa majini ulimwengu mzima. Ndiyo Mwenyezi Mungu amekwambia, Mwenyezi Mungu ametueleza kuwa ya kwamba hata watu wakakupea majini, hata ukapewa majini ya mali ya kukuletea mali ulimwengu mzima, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe hajaamua wa biidhinillah itendeke, uwezi ukatajirika. Na hata watu wakakuzuia ulimwengu mzima kukosa kufanikiwa, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe hajaamua, wanachoka bure. Kwa hivyo nenda mkafanye, kama ni kazi fanya kazi, wacha kwenda madhabahuni ati muende muombewe. Wale wako kazini na hakuna anaye kuombea akakwambia nenda ukafanye kazi. Anajua biashara zake, unapotoka pale kazi yake itapungua, atakula kwa nani? Na matajiri wanatajirikia kwenyu nyinyi maskini. Ina maana nyinyi sio maskini. Mungekuwa maskini mungeweza kutajirisha mapasta, mungeweza kutajirisha waganga, mungeweza kutajirisha makanisa. Kanisa fulani kuitiwa kanisa, kuitwa kanisa la nguvu, kanisa la matajiri. Ni nyinyi mnaojidai kuwa ya kwamba ni maskini, mnaenda kutafuta miujiza, ndio mnatajirisha yale makanisa. Kwa hivyo elewa hili jambo, haya mawaidha ya kukae kichwani, ujifundishe jambo fulani ili uweze kupata kuongoka. Kwa hivyo ndugu wapenzi, fanya ibada iliyokamilika, kuwa mtu mwenye kusoma na kuwa mtu mwenye kujifunza, kuwa mtu mwenye kujiombea. Maombi bora ni maombi yako. Yule ako na msiba wake, ako na mizigo yake. Hata Yesu Kristo mwenyewe alisema kuwa ya kwamba pia yeye ako na mizigo yake. Katika maandiko imesema mjifundishe kuomba hivi. Ijasema kuwa ya kwamba mjifundishe kuombewa hivi. Mbona mnasoma maandiko, hamtaki kusoma Biblia ndani yenu ndugu zangu? Biblia inasema kuwa ya kwamba tuombeni hivi. Ijasema tuombewe hivi. Ni wapi maandiko tuombewe hivi? Maandiko yanasema kuwa ya kwamba tuombe hivi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuze, sifa njema zote zako, ufalme wa mbingu ni wako. Wakabaka. Vyo kila jambo Biblia imekuwekea wazi, lakini sisi tunaenda kinyume. Nini maana ya wale wachungaji ama watumishi? Kazi yao muhimu inakuanga ni nini? Ni kukusanya sisi waumini, kutuleta pamoja na kutujenga tuwe kitu kimoja, tuwe kama vile nchi moja, tuwe mtu mmoja, na kutusanya sisi ili tuweze kufahamu ni wapi mahali ambapo kama sisi wafanyi biashara ama sisi tunaofanya kazi, kwa maana maandiko yamesema tufanye kazi, tufanye biashara, na hizo biashara ziwe za halali. Mwenyezi Mungu ataruzuku ndani yake, tutafaidika na tutatajirika, na tutoe sadaka na zaka. Kwa hivyo kazi ya waumini ni kutusanya sisi maskini na tajiri, ili kazi yao katika yale madhabahu wawe wakikusanya, tujue sadaka zetu zinafaa zipelekwe mahali fulani, zikusanyike, ili naye pia wenye wana uwezo wanaojidai kuwa ni maskini, viwete wa uongo, ili waweze kuelekea pale madhabahuni kwenda kupokea zile sadaka ambazo tumepeleka ziweze kuwasaidia, sio kukaa barabarani kuomba. Hiyo ndio kazi ya watu wa Mungu ama watumishi ama mashekhe. Kazi yao ni kukusanya sisi kujenga nyumba za Mungu pale, waende pale kutushauri kama sisi waja wa Mungu na kutuleta pamoja, kutuweka tuwe, kufanya imani zetu ziwe na uzito zaidi. Wanatuleta pamoja tuwe kitu kimoja, na sadaka zetu zikusanyiwe nao ili ziweze kufikia wale wenye wajiweze. Kwa sababu mimi niko na time ya kufanya biashara, lakini sina time ya kutafuta wale ambao wajiwezi niwasaidie. Sina hiyo time.
Lakini niko na time ya biashara zangu, niko na time ya familia yangu, niko na time ya mke wangu, niko na time ya wazazi wangu, lakini sina time ya kutafuta maskini wasiojiweza mlango kwa mlango niweze kuwasaidia. Ndipo naona madhabahu au nyumba ya Mungu ni kukusanya sisi wote katika kila wiki, aidha ni mara moja, kama ni Ijumaa, wengine Saturday, wengine Sunday, ili tuweze kwenda pale tutiliwe mkazo katika neno. Ndipo Yesu alisema katika Taurati, yeye hajakuja kupinga, bali amekuja kutimiliza, kutilia mkazo tu. Hajakuja kupinga, hiyo ni Mathayo. Hajakuja kupinga Taurati wala manabii, bali yeye amekuja kutimiliza tu, amekuja kuendelesha tu. Kwa hivyo tunapokusanyika, hao naye wanatutilia tu mkazo tushikamane na njia ya Mwenyezi Mungu, na pia wakusanye hiyo sadaka iwekwe pamoja, na pia wale ambao wajiwezi wajitokelezee pale kwa madhabahu waseme sisi tujiwezi, tunahitaji usaidizi. Ndizo hizo zaka na sadaka zote ziweze kuwasaidia hao wenye wajiwezi, lakini sio kukaa kule pale barabarani saidia saidia. Wengine hata kwanza wale ambao wanakaa pale barabarani kuombaomba, hao si viwete, hao wako biashara. Kila siku wanaombaomba, na kila siku unakuta mtu anaunda zaidi ya shilingi 2000, 3000. Hizo pesa zinaenda wapi? Kama ni biashara ingekuwa wameombaomba, wamefanya kazi, wamefanya yani biashara, wanaombaomba, wanafanya zaidi ya shilingi 5,000 kwa hiyo barabara hiyo, kuombaomba mbao 10, 50, 100, 200. Kuanzia asubuhi wameigeuza kuwa ni kazi, wanaamkia saa 11, saa 10, kama vile wewe unaamkia saa 10 kwenda kwa kampuni kufanya kazi. Hawataki kufanya kazi, wanataka vya bure. Ndipo umeona wamejigeuza kuwa ni viwete. Wengine wamekunja miguu, wamekaa pale, wamekunja midomo, wamekunja mikono, wanajifanya kuwa ya kwamba ni viwete, wanakaa pale, lakini wanapata mshahara ambayo pia wewe ambaye hata unafanya kwa kampuni huwezi pata. Unakuta kiwete anayejifanya pale barabarani hataki kufanya kazi, mshahara anayoingiza kwa mwezi anakushinda wewe unayepata zaidi ya shilingi hata 30 kwa mwezi. Kwa maana kwa siku anaweza tengeneza shilingi 3,000. Kwa siku 10 hiyo ni pesa ngapi? Siku 10 hiyo ni pesa ngapi? Siku 20 hizo ni pesa ngapi? Na siku 30 mwezi mzima hiyo ni pesa ngapi? Kwa hivyo tuepukaneni kama sisi tunaotoa pesa ati tunagawia hawa watu. Hawa watu ni laana, wamelaaniwa na Mungu. Hawa wamelaaniwa, na wewe unayechangia bado utalaaniwa. Kwa sababu hawa watu wataki kufanya kazi. Kazi yao ni kujipretend na kukaa pale barabarani kujifanya kuwa ya kwamba ni viwete, na hao sio viwete. Na viwete, ukiwa kiwete, kama unahitaji usaidizi, nenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, pale ambapo washirika wanakusanyikia. Huko ndiko washirika wanapeleka sadaka na zaka, na hizo ndizo pesa zenu. Hiyo ndiyo mali yenu, muende muipokee huko, sio kuingojea huku barabarani. Enyi mnaojifanya kama ni sawa, kama kabisa nyinyi ni viwete, nendeni kule msikitini, nendeni kule madhabahuni, kanisani. Hata hao mapasta wenyewe, pasta hawezi kukupatia wewe kiwete. Jua anawajua, kwa sababu nyinyi ndio mnatumika kule madhabahuni kujifanya kuwa ya kwamba ni viwete, mnaombewa na mnapona. Bwana, msiende kule hospitali, mwende muombe wale waliozaliwa wakiwa viwete. Watu wengi ni viwete kabisa, wana mikono, wana miguu. Mbona msiende mkaombea hao? Kwa sababu pia nyinyi mnaojifanya kuwa kwamba ni viwete, hao mapasta wanawajua vizuri. Kwa hivyo yeye pasta huwezi kumpata barabarani akitoa shilingi yake akisaidia wale viwete, kwa sababu siri yao wanaijua na hao wenyewe wanatambua, kwa sababu hao mapasta ndio wanawatumia hao watu wa barabarani kuja kanisani na kutoa ushuhuda wa uongo, ati nimeombewa nimepona. Ukiombewa Nairobi upone, wanakuhamishia Kitengela, wanakuhamishia Mombasa, kwa sababu huwezi patana Na watu wa Nairobi uliokuwa nao kanisani wakitoa ushirika, nyinyi mnakuliwa. Kwa hivyo kuweni makini. Kama ni kusaidia, kama pesa zako, umefanya biashara zako, zaka yako patia, peleka msikitini, peleka kanisani. Kama ni maskini, wewe ni maskini, unajiona ni maskini fukara, kwenda kanisani, nenda msikitini, nenda huko, kwa sababu zaka zinatolewa huko kusaidia wale ambao wajiwezi. Kama ujiona unajiwezi, wacha kukaa barabarani kuombaomba, nisaidie, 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 mkono umekunja, saidia, mimi ni kiwete, saidia. Hao watu ni wakora, mnakuliwa bure. Hao ni makoni man, walikuja kufanya biashara. Na wewe maskini umejituma na imani yako hii ndogo, hii mimi, hii, acha tusaidie viwete. Hao sio viwete. Kama unawapatia wapatie kabisa, ukijua kuwa ya kwamba unasaidia maskini. Hata hao si maskini, hao ni matajiri. Hao watu wanaojifanya pale wanatambaa, wanatembea kama watoto, wanajifanya wana sijui wamevunjika miguu. Mtu ako na miguu yake miwili, atisaidia. Ngoja wakati wa maandamano uone kama utaona hapo hao watu. Usikie tu maandamano town yameanza. Umewahi kutana na kiwete? Na hiyo ndio makao yao ya kuombaombea. Umewahi? Wanatoa wapi hizo habari? Wanashinda kwa barabarani 24 hours. Maandamano yakianza tu, ili uamini kuwa ya kwamba hao watu sio viwete. Huwezi pata kiwete town hata mmoja hivi. Wallahi sikudanganyi. Unashindwa walienda wapi? Kwa hivyo kuweni makini, fateni njia ambazo Mwenyezi Mungu ametuamurisha. Na hata mimi kabisa, kama mimi pia, hata ninapokaa na majirani wangu ama mnapokaa, wewe jirani yangu atajua mimi ni maskini kulingana na hala ambayo nipo, atajua huyu ni maskini anahitaji usaidizi. Lakini hawa watu wanakusanya pesa, wamenunua magari, wamenunua mashamba, wakitumia pesa zenu, na nyinyi mkilia ni maskini. Ni sawasawa wewe unayelia kuwa ya kwamba ni maskini, lakini wewe ndio mmoja wao unaonunua magari kanisani, mkinunulia watumishi, mkinunulia wachungaji, na hata baiskeli hauna, na unasema wewe ni maskini na unanunua gari kanisani. Katika michango wewe ndio mstari wa kwanza kwa sababu uko na imani. Kuweni makini na mtumie hii. Kwa hivyo ndugu wapenzi, katika mawaidha yetu ya leo nashukuru, wacha tukome hapo. Mwenye kujifunza ajifunze jambo. Endelea kusubscribe na kulike na kushare mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.